MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'd. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Hadithuna ani ruqya ash-shar'iyya. Karibu mpendwa mfuatiliaji wa kipindi hiki Zawadi kwa Mgonjwa. Tupo katika kuzungumzia ruqya ya kisheria. Kwenye majlisi iliyopita tuliona kwamba katika ruqya ni Suratul Fatiha, lakini vile vile katika ruqya ni asuwarul muawidhat ambayo ni qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Tukiwa tunaendelea na maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam katika ruqya, pia ametufundisha alayhi salatu wassalam mtu asome dua inayofuata na ajipanguse kwa mkono wake wa kulia, aseme adhhibil bas rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Labda unamwambia mgonjwa dua, anaumwa, unampangusa kwa mkono wako wa kulia, alafu unasoma hii dua. Anasema Bi Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha ishtaka minna insanun masahahu biyaminihi thumma qala adhhib albas fadhakarahu. Anasema Bi Aisha alikuwa mmoja wetu anapoumwa, Mtume alayhi salatu wasalam anampangusa kwa mkono wake wa kulia, alafu anasoma hii dua, adhhib albas rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Katika ruqya tulizofundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam, nairudia hii dua, adhhib albas rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Ma maana hadha dua? Nini maana hii dua? Adhhib albas bimaana adhhib almarad. Ewe Allah, tunakuomba uyaondoshe maradhi. Rabban nas, wewe ni Mola mlezi wa watu. Washfi anta shafi, tunakuomba ponyo, kwani wewe ndiye mponyaji. La shifaa illa shifauka, hakuna ponyo iliyotimia iliyokamilika zaidi ya ile itokayo kwako. Shifaan la yughadiru saqama, ponyo itokayo kwako ni ponyo isiyoacha maradhi. La yughadiru saqama. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anaizungumzia dua hii, anasema fi hadhihi ruqya, katika zunguo hili, kwenye dua hii, tawassulun ila Allahi bikamali rububiyati, ni kutawassal kwa Allah azza wa jalla kwa kukamilika kwa uungu wake, yani yeye ni Mungu aliyekamilika kwenye uungu wake. Wa kamali rahmatihi bishifa, na kukamilika kwa huruma zake kwa kuwaponya waja wake. Wa annahu wahdahu shafi, na kwamba yeye Allah pekee ndiye mponyaji. Wa annahu la shifa illa shifauhu. Na dua inatuonyesha kwamba hakuna ponyo isipokuwa ponyo ya Allah. Qala fatadhammanat at-tawassul ilayhi bitawhidihi wa ihsanihi wa rububiyyatihi. Hii dua imebeba kutawassal kwa Allah azza wa jalla kwa upweke wake, ihsani yake na uungu wake. Adhhib albas rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Hifadhi hiyo dua, adhhib albas rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Aidan katika ruqya, dua tulizofundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam kwenye zunguo, addu'a lilmaridhi bishifai thalathan, Ni kumwombea mgonjwa shifa. Unaweza ukamwombea hiyo dua mara tatu, unamwombea hiyo dua mara tatu. Na Mtume alayhi salatu wassalam alifanya hivyo alipokwenda kumtembelea Saad ibn Abi Waqqas wakati anaumwa. Ni dua gani hiyo ambayo unatakiwa umsomee mara tatu? Tuisikilize hiyo dua. Bismillahi yarqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika bismillahi yarqika. Msomee mgonjwa mara tatu. Umekwenda kumtembelea mgonjwa, katika dua ambazo unaweza ukamsomea kwenye ruqya ni pamoja na hii: bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika. Anasimulia Abu Sa'id radhiyallahu anhu anna Jibrila ata an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jibril alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ya Muhammad ishtakaita, e Muhammad unaumwa eh? Faqala na'am. Bwana Mtume akasema ndiyo. Qala Jibril akasema bismillahi arqika, akaisoma hiyo dua, bismillahi arqika min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika. Kwa hiyo Jibril akamsomea ruqya hii, dua hii akamsomea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bi Aisha radhiallahu anha anasema kana idha ishtaka sallallahu alayhi wa alihi wasallam raqahu Jibrilu, Mtume alikuwa anapoumwa anayemsomea zunguo nani? Jibril. Anasomewa ruqya na Jibril. Qala, na alikuwa anasema bismillahi yubrika wa min kulli da'in yashfika wa min sharri hasidin idha hasad wa sharri kulli dhi ainin. Lafdhi zimetofautiana kidogo, lakini imebeba maana ya ile ile tuliyoeleza, bismillahi yarqika min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika bismillahi yarqik. Aidhan, katika maelekezo na mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam katika kumsomea mgonjwa, kuna namna nyingine pia. Unaweka mkono wako ala almakani almu'lim min aljasad, ile sehemu ambayo inauma katika mwili, bega, kichwa, goti, mguu. Kisha unasema bismillah mara tatu, Bismillahi, bismillahi, bismillah. Alafu unasema mara saba, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhir. Ile sehemu ambayo inakuuma unaweka mkono wewe mwenyewe, au kama ni mtu mwingine, taban kuna maneno kidogo yatabadilika, lakini tuzungumze vile ilivyo. Unaumwa sehemu, unajiwekea mkono labda kichwa, bismillahi, bismillahi, bismillahi mara tatu, Alafu unasema maneno yafuatayo, unayarudia mara saba, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhir. Mara moja hiyo, unarudia ya pili, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhir. Mara tatu, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhir. Unarudia mara saba. Hii pia ni ruqya tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasimulia Uthman ibn Abi al-As radiyallahu anhu annahu shaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam waj'an yajiduhu fi jasadihi mundhu aslam. Uthman ibn Abi al-As alikwenda kumweleza Mtume alayhi salatu wassalam kwamba kuna maumivu anayapata tangu waslimu, anaumwa. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akamwambia, daa yadak ala alladhi taallama min jasadik. Akamwambia Uthman ibn Abi al-As, weka mkono sehemu ambayo kuna maumivu. Kwa hiyo Uthman ibn Abi al-As akaweka mkono ile sehemu yenye maumivu, labda kwenye kifua au wapi. Waqul, kisha akamwambia sema hivi, bismillahi, ile ile mara tatu, Bismillahi, bismillahi, bismillah, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhir. Kwa inawezekana hata wewe ukatoa hayo maelezo, mtu anakuambia bwana naumwa sana kiuno, weka mkono wako hapo kwenye kiuno, sema bismillahi mara tatu, bismillah, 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 sema haya maneno, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhir. Shifa, ruqya tumefundishwa hii na Mtume alayhi salatu wassalam. Uthman ibn Abi al-As Baada ya kufundishwa maneno haya na Mtume alayhi salatu wassalam, jaa fi baadhi riwayat, imekuja kwenye baadhi ya riwaya, katika riwaya tofauti na ile aliyopokea Imam Muslim, anasema Uthman ibn Abil As, faqultu dhalika, kweli nikasema hivyo nilivyoelekezwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema faadhhaba Allahu ma kana bi, Allah akaniondoshea ule uchungu niliokuwa nao. Qala falam azal amuru biha ahli wa ghairihim, falam azal amuru biha ahli wa ghairahum, nikawa naendelea kuwaelekeza wengine dua hii, watu wangu na wale wengine. Bismillah, bismillah, bismillah. Baada ya kuweka mkono wako sehemu ambayo inauma, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajid. Mara nyingi unakuta mtu kichwa kimembana, sijui kitu gani kimembana, weka mkono hapo, bismillah, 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 a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhir. Kwa leo nimalizie dua nyingine katika ruqya tuliyofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, na hii ni kwa mujibu wa muda. Aidan katika maelekezo tuliyopewa na Mtume alayhi salatu wassalam, huyu anayejisomea ruqya anatakiwa achukue mate kwa kidole chake. Anachukua mate hivi kutoka kwenye ulimi wake, mdomo wake, kwa kidole chake, alafu anaweka juu ya mchanga, kile kidole ambacho kina mate mate. Taban ukiweka juu ya mchanga, kidole kitabeba sehemu ya mchanga au vumbi vumbi. Baada ya hapo unaweka kile kidole au unapangusa sehemu ambayo una maumivu, kisha unasema haya maneno: bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna biidhni rabbina. Niliwahi kumsomea mtu fulani hii, kumpa hayo maelekezo kwamba kwa kidole chake hivi na hivi akaweka. Basi wenyewe hii dua wakaipa jina, wakasema dua ya mchanga. Kwa ilikuwa nikienda shekhe, ile dua ya mchanga na leo pia tutasoma. Kwa hiyo ala kulli hal maelekezo yako hivyo, kidole unatia mate unaweka kwenye mchanga, labda unaumwa na bega unaweka juu ya bega, unasoma hii dua: bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna biidhni rabbina. Ni dawa mujarrab. Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha ishtaka al-insana shay'a minhu, mtu alikuwa anapoumwa na kitu labda, au kanat bihi qurhatun au jurhun, kidonda au ana jeraha. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi asba'ihi hakadha wa wada Sufyan ibn Uyayna sababatahu bil ardi thumma rafa'aha. Yani akaelekeza Bi Aisha kwamba Mtume alikuwa anafanya hivi. Sufyan ibn Uyayna mpokeaji wa hadithi katika wapokeaji akachukua kidole chake akakiweka ardhini, alafu akakiinua akasoma hii dua: bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna biidhni rabbina. Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anatupa picha hiki kilichoelezwa kwenye hadithi. Anasema maana ya hadithi annahu ya'khudhu min riqi nafsihi ala isbi'ihi sababa thumma yadaha ala turab, atachukua mate kwa kidole chake hiki cha shahada atakiweka juu ya mchanga. Qala fayamsahu bihi ala almawdi' aljarih au alalili wa yaqulu hadha alkalam fi hali almashi, atajipangusa kwa kile kidole chenye mchanga ile sehemu yenye maumivu. Wakati anajipangusa atakuwa anasema haya maneno: bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Ni dua mujarrab, itumie, sio ijaribu, itumie. Na hakika wako baadhi ya wanazuoni, sikumbuki ni Alimamu Al-Ghazali au ni nani, anasema nimeitumia hii dua mara kadhaa na nimeona matokeo mazuri. Bali hata katika watu wa zama hizi nishakutana na baadhi yao ambao wameitumia hii dua baada ya maelekezo, wakasema Sheikh, mashallah, dua mujarrab. Leo tukomee hapa kwa kuwa muda wetu si rafiki. Insha Allah taala majlisi ijayo tutakuja kuangazia dua nyingine na ruqya nyingine tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamuomba Allah tuponye na kila maradhi, atukinge, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.